Ni wazi kuwa idadi ya taarifa za wanawake katika mtandao wa Wikipedia ni ndogo sana. Ni chini ya asilimia 20 tu ya taarifa za wanawake utazipata kupitia Wikipedia. Leo BBC imeamua kuandaa jambo maalum kwa ajili ya wanawake ambao wanajaza taarifa za wanawake. Kuna wataalam kutoka Wikipedia ambao wako hapa na wamechagua vijana mbalimbali, wasichana na wanawake kutoka hapo Uingereza kujaza taarifa kuhusiana na wanawake kwenye Wikipedia. Niko na binti basi hapa anaitwa Blandina Andrew. Yeye ametoka asili yake kutoka Tanzania. Blandina, unadhani kwa nini kuna idadi ndogo ya wanawake katika Wikipedia?
Kuna idadi ndogo ya wanawake katika Wikipedia kwa sababu yani katika mambo yote tunafanya jamii haituthamini sana. Kwa hiyo hata ukifanikiwa bado kama wanakupuuzia, wanakuona hauna thamani. Kwa hiyo kwa ajili watu wakuthamini, watu hawaoni hata umuhimu wa kwenda kuandika kwenye Wikipedia ili watu wapate kujua kuhusu wewe. Yani inabaki tu pale chini watu wawili watatu wanakujua afu basi. Lakini haipendezi, inabidi tubadilike, ndio maana hii program ni nzuri kwa siku ya leo.
Lakini Wikipedia si mtu yote anaweza kuingia. Wanawake wenyewe je, wanapenda kujitangaza?
Wanawake wanapenda, nadhani wanapenda, lakini ni kama ile ni hofu ya kwamba nikiandika kitu fulani naweza watu wakanisemea kitu hichi na jamii wataniona hivi, wakiniona hivi na vile. Kwa hiyo bila kufikiria watu wanachosema, nadhani kinawafanya wasiendelee mbele, maana ni hofu.
Wewe leo umemchagua mwanamke gani na kwa nini?
Nimemchagua Anna Mghwira ambaye katika uchaguzi uliopita mwaka jana alikuwa anataka naye kuwa mmoja wa watu ambao anaenda kwenye chaguzi na Tanzania katika Magufuli, na alikuwa mmoja wao, ambacho kwa bahati mbaya hajashinda.
Nchi gani?
Ana elimu ya kutosha, amesoma nchini za nje na akasoma pia Tanzania na amefanya mambo mengi katika jamii, lakini watu hawajui alichofanya ambacho. Lakini sasa kwa siku ya leo tufanye Wikipedia, naweza mkaenda mkaona, mkajifunza na kila kitu.
Shukran sana. Huyo ni mmoja tu wa watu ambao leo wanaandika taarifa za wanawake katika ukurasa wa Wikipedia. Mchakato huu unaendelea katika nchi 13 hapa duniani kote.